Mimi ni mmoja wa waathiriwa wa hii mvua, mafuriko yameshuka usiku, ikiwa ikatupata tukiwa tumelala kitu saa 7, saa 10, kufika saa 10, saa 10 na nusu hivi ndio maji yametupata tukiwa kwa nyumba. Hapo ndio kidogo kijaribu kukimbizana ni msha watu niwaelezee kwamba kuna maji yamekuja, kwa sababu wengi walikuwa bado wako kwa usingizi, na wakija kuamka kwa manyumba wamejipata ni tayari vitanda vimeanza kuloa maji. Hapo ndio kidogo kuja kurudi kufika kwangu nikakuta nyumba ishaanguka, kila kitu imebebwa, TV, viti, sahani, hakuna kitu hata.
Saa 7 mvua ilianza kunyesha, tukarudi tukalala, kulala tukakaa kidogo, kuja kushtuka hivi maji tayari yashafika kwa kitanda. Kushukisha mguu hivi maji tayari yako hapo kwa mguu. Kutoka na kwanza kutoroka sasa hiyo maji, hata tulishindwa hata kuokoa vitu, kuokoa maisha kwanza. Kwa tunaomba serikali watuangalilie mahali tunaweza wakatupeleka tukaishi mahali pazuri, tukaondoka mahali kwa mtoni.
Sisi hapa tumeathirika tena vibaya sana sana tena sana. Hivi watoto wetu wengine tumewekelea juu ya makabati, maana ndani hakukaliki, hakuingiliki. Kuanzia usiku saa 10 tuko nje mpaka saa hii hatujakunywa hata chai hivi. Tulikuwa twaomba serikali yetu ya kaunti, serikali yetu kuu iingilie kati na hili swala.